Mchuuzi wa kitunguu mwenye umri wa miaka 19 kutoka Kiawara, kaunti ya Nyeri, aliibuka mshindi katika shule yake kwa kupata alama ya B. Eric Mutai anayerudia kidato cha nne anasimulia jinsi alivyorejelea shuleni baada ya kupata alama ya C. Hii hapa taarifa ya matumaini kuhusu Eric ambayo imeandaliwa na mwanahabari wetu Margaret Kimathi.
Tunakutana na Eric Mutahi akipanga vitunguu katika soko la Kiawara, kaunti ya Nyeri. Mutahi ana furaha tele kwani kazi yake ya bidii ya miaka 4 katika kuuza vitunguu ili kulipa karo hatimaye imezaa matunda. Alipata alama ya B katika mtihani wa hivi majuzi wa cheti cha elimu ya sekondari KCSE. Anasimulia jinsi alivyokuwa aking'ang'ana na masomo wakati wa mchana na kufanya kazi usiku.
At night, mainly from 6, I was coming here to Kiawara, begging some people to give me hustle job. That is rebagging onions and going to the shamba to put some onions, because this is a onion market. Maybe a day I could earn 200 shillings to 300. That's when maybe the sales are good, and when they are bad, you can just go off hands with nothing.
Mutahi alipata alama ya 271 katika cheti cha elimu ya msingi nchini KCPE, lakini hakuweza kujiunga na kidato cha kwanza mara moja kwa sababu mamake hakuwa na uwezo wa kumlipia karo ya shule na vifaa vingine vilivyohitajika kujiunga na shule. Mjomba wake alimfadhili na akajiunga na kidato cha kwanza katika muhula wa tatu.
So when I finished, that is the first time in secondary school, I scored a C plain, and that was not enough to pursue a computer science degree. So I went back for the second round, though people thought that it was madness because I went back to the same school, passing through the same challenges, not being able to cater for my school fees. But I believed in God, and true to it, I have a B plain, of which it will be possible for me to pursue that grade.
Kwa kuelewa umaskini ulioko nyumbani kwake, mvulana huyo aliacha starehe zote za likizo na kujitolea kubaki shuleni ili kuendelea na masomo wakati wenzake walifunga shule. Eric ananuia kusomea shahada katika sayansi ya kompyuta ili kuinua familia yake kutoka kwa umaskini uliokithiri.
I want to pursue a computer science degree, and to my understanding, I think JKUAT is the best university, though I don't think I have that money to join that school. So whoever is watching or whoever is listening, I will urge them, please do support me.
He could come here to study in this particular class here during the holidays without lunch. Then he go home, then he used to go home at 4, prepare a bit. Then he could now embark on his hustling work from 6 up around 7 there, an hour or so.
Mwanafunzi mwingine ambaye ana kisa sawa na Eric ni Anthony Dirango. Pia alipata alama ya B na anatumai kusomea shahada ya sayansi.
Previous students were very discouraging. They would tell me that hata ukirudia hutapata kitu. But I decided, because God is with me, I will try again and I will come back. And sure to that, I got a B plain, which is very encouraging. Although I wanted a B plus, but it's okay.
Furaha ilitanda katika kijiji cha Kiawara huku wanakijiji wakikusanyika kuadhimisha ufaulu wa kipekee wa wanafunzi hao wawili pamoja na James Ndung'u, mwanafunzi wa shule ya upili ya Mang'u aliyepata alama ya A hasi katika KCSE. Margaret Kimathi, NTV katika kaunti ya Nyeri.